Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Septemba 13. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Chrysostom, askofu na mwalimu wa kanisa. Yohane Chrysostom alizaliwa Antiokia nchini Uturuki mwaka 349. Chrysostom ni jina la kupanga, maana yake ni mwenye mdomo wa dhahabu. Hii ni kutokana na mahubiri mazuri na maandishi yake mengi yanayoifafanua imani na kuhimiza maisha ya Kikristo. Baba yake alikuwa mkuu wa majeshi aliyekuwa shujaa na mama yake alikuwa Mgiriki. Baba yake alifariki dunia Yohane akiwa bado mtoto. Wakati huo mama yake alikuwa na umri wa miaka 20 tu. Ingawa alikuwa bado kijana, aliamua kukaa katika hali ya ujane kwa maisha yake yote na kumlea vizuri mwanaye. Akafanya mpango ili apate kufundishwa na walimu mashuhuri. Yohane akiwa na umri wa miaka 23, rafiki yake Mtakatifu Basili na Mtakatifu Meletius, askofu wa jimbo la Antiokia, walimshauri aache masomo ya lugha ya Kigiriki ambacho alikuwa tayari amekwisha piga hatua kubwa na asome maandiko matakatifu. Miaka miwili baadaye alibatizwa na kupewa daraja la usomaji. Baada ya kufiwa na mama yake, Yohane alijitenga na watu akaenda kuishi maisha ya upweke pangoni, akiitunza roho yake kwa kusali na kufunga. Alitumia muda huo kuisoma sana Biblia kiasi cha kuisema yote kwa moyo. Akafanya kozi ya kichungaji kwa muda wa miaka 12. Alipewa upadre mwaka 386, akawa macho, masikio na mikono ya askofu wake. Wakati huo aliandika vitabu vingi sana. Mahubiri yake yaligusa watu wengi hata akapewa jina mwenye mdomo wa dhahabu. Alijaliwa kipawa cha kuona watakatifu wakishuka altareni wakati wa kuadhimisha ibada ya misa takatifu. Baada ya miaka 12 ya upadre, alichaguliwa na watu wa Konstantinopoli katika nchi ya Uturuki awe askofu wao. Ingawa Yohani hakukitaka cheo hicho, watu walimng'ang'ania tu, wakamchukua wakamweka garini na kumpeleka kwao. Ingawa alikuwa mtu mwenye cheo, mazoezi yake ya kiroho yaliendelea kufuata mtindo ule ule wa zamani aliyokuwa nao. Aliendelea kula mara moja kwa siku na kunywa maji tu, akilala kwa muda wa saa 3 au 4 basi na kusali kwa muda mrefu. Alikuwa na imani kubwa sana kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Aliichunga kundi lake kwa bidii. Wakristo waliokuwa wema waliimarishwa naye, na wale waliozipuuza amri za Mwenyezi Mungu na kuishi maisha ya anasa na yasiyompendeza Mungu aliwakaripia kwa uzembe wao. Watu walimsikiliza kwa makini sana na furaha kwa vile alivyokuwa msemaji mashuhuri na mwenye moyo mwema. Lakini wale waliokuwa wamekemewa naye kuhusiana na mwenendo wao mbaya walimuonea na kumchongea kwa Kaisari, hasa adui yake Eudoxia, mkewe Kaisari, ambaye alikuwa mwanamke mwovu aliyeshirikiana na waasi wa dini kuwanyang'anya mali zao na kuwadhulumu raia wenye kudai haki yao. Mara ya kwanza Askofu Yohane alipoondolewa na Kaisari kwenye madaraka ya uaskofu na kupelekwa uhamishoni kwa nguvu, Wakristo walilalamika sana kiasi cha kuwashurutisha wakuu wao Wamruhusu askofu wao arudi kwao. Alifukuzwa kwa mara ya pili na kupelekwa Armenia wakati umri wa uzee umekaribia. Hata hivyo, askari waliamriwa kumpeleka mbali na kumtesa njiani kadiri walivyoweza ili apate kufa upesi. Kwa hivyo askari hao walimlazimisha Yohane atembee kwa miguu kila siku mwendo mrefu, mchana kutwa akiwa juani katika njia mbaya, na wakati walipotaka kupumzika walifanya hivyo tu mahali ambapo askofu hangeweza kupewa huduma ya chakula wala maji. Hivyo mara baada ya siku za mateso na njaa, kiu na uchovu wa safari, Yohani alizimia roho yake njiani. Alifariki dunia akisema maneno haya: Tumsifu Mungu siku zote katika maisha yetu. Alikufa mwaka 407 akiwa na umri wa miaka 58. Yohane Chrysostom ni mmojawapo wa mababa wanne wa kanisa la Mashariki aliyefanya mabadiliko makubwa katika liturujia. Yeye ni mtakatifu msimamizi wa wahubiri. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Septemba 13, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Chrysostom, askofu na mwalimu wa kanisa. Hii Mtakatifu Yohane Chrysostom, askofu na mwalimu wa kanisa, utuombee.